Na ndugu mtazamaji wa Shabani TV, mimi ni Siranyengro Sironi Nyombinyo, baba wa kamera, anakuja kuletea matangazo vyema kwa vyema kutoka kwenye viwanja vya Save Stadium. Hii ni upendo wa wakimbizi Cup, tukipatikana hapa kwetu kamili Nyarugusu nchini Tanzania, katika jiji la Kigoma, Nyarugusu kijijini, huko ni kambi ya wakimbizi wa Kikongo, na nakuletea mechi kabambe ni GHI1 Bilombe na R1 Sport. Ni dabi kama unavyoiona, ni dabi, ni mechi ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa muda mrefu sana, nikiona kila timu wanashamiri wanakwenda kuingia kivingine kabisa. Tofauti na hapo itakuwa nimekudanganya kabisa. Mimi ni Sila Nyengros, moja kwa moja ambatana nasi, usitoke kabisa kwenye skrini. Ni salamu za kinafiki tunaita hivyo, wanakwenda kuzitoa kusalimiana, lakini ni unawaona ndani ni mbwa mwitu, lakini juu unaona ni kondoo kabisa, lakini ni mbwa mwitu kwa sababu inakwenda kuchezeka ndani, ni wewe mwenyewe utakuja kushuhudia. R1 Sports na GHEA Bilombe, ambatana nasi mwanzo mwisho.
Wewe anza pita huku.
Na ndugu mtazamaji wa Shabani TV, kipenga cha moto kinakwenda kupulizwa. Wamekwenda kuanza vizuri kabisa GHEA Bilombe. Hii ni 16 bora ambaye atakayepita hapa na kwenda kukutana katika 8 4 bora huko, na ni moja mechi ambayo inakwenda kusubiriwa kabisa na mashabiki ambao ni kwa hali ya juu sana, na nikwambie tu moja kwa moja usitoke kwenye skrini, ambatana nasi mwanzo mwisho na uweze kupata matangazo ya moja kwa moja. Hii ni Shabani TV Online, usikose kusubscribe na kushare na pia usikose kucomment kwa kile ambacho umekwenda kuona kwa ubora zaidi, kwa sababu kauli mbiu yetu ni Shabani TV Online, tunaruka na burudani. Na nimeona kuna kusukuma kule mali Arawane, kuna kusukuma kule mechi, lakini tunakwenda kuzuia kabisa Suleiman
Nitakuchapa kofi wewe.
anakwenda kuzuia kabumbu, umekwenda nje kwenye mali ya kurusha.
Boloni waikae tu, waikae tu. Sila.
Mali kuna kusukuma bado, kuna kutengwa, kuna kuanza vizuri Arawane, lakini mali imekwenda kupotea kabisa, na tusubiri tuone kipi kitafanyika hapa na kipi kitakwenda kutendeka katika mechi dakika 90 za maangamizi. Tuione miujiza ya Musa akipiga fimbo baharini, huenda bahari itagawanyika kwa mara nyingine tena au itagoma kugawanyika. Ni R1 Sport na Bilombe 11 mgongoni, Lopez kule bado haijawa offside, amesukuma kule hatari, lakini amekwenda kutaka vizuri kabisa Sadiki namba 1 kabisa mgongoni. Kipenga kinapulizwa kama kuna nini kule, na tena pale kuna kutokeza kipenga kinapulizwa, sukuma mbele kule kabumbu, jaribu kutafuta 11 mgongoni kule, kwa ile kona kabisa, faida ya Bilombe. Amekwenda kusababisha vizuri Eric Morris ambaye ni nahodha wa timu ya Bilombe hiyo. Mara kwa kusukuma huko, tuangalie inakuwaje kona ya kwanza ya mchezo huu ambao ni dakika 110. Kuna kusukuma kule maji nyuma ya kabumbu Eric Morris, sukuma kule mali kabisa, tunapiga kona. Kipa anakwenda kukosa mpira lakini amekosa, kuna kukosa kabisa bila madhara yote. Mara imechukuliwa kule Selemani, cheza ndivyo sivyo, mali imekwenda kwa namba 6 mgongoni ambaye ni Gabriel, amecheza na Eric Fombe kimbiza vizuri kabisa Eric, jaribu kupenya njia za pale imekataa, mali inakuwa cheza tena ya kwanza tena mgongoni mchezaji wa R1 Sports jaribu kutafuta na amefix vizuri, lakini tena nyingi bila madhara yoyote amekwenda kuharibu mpira ule.
Na ni mbwembwe sana mashabiki. Unamwona kabisa Paul kiwa nyuma ya Kabumbu. Paul mali sukuma kule tena Kabumbu, mali imepotezwa, sukuma mbele kule Salamu sana, offside tayari. Mali sukuma kule mbele, sukuma mali kule mbele, sukuma vizuri kabisa bila papara. Sulemani karibu kutafuta Jean, lakini mali imekuwa ndivyo sivyo. Harawani katika kipindi cha kwanza anakwenda kumiliki mpira vizuri na wanao kabisa bila papara yote, kwa sababu Kabumbu anakwenda kuiona na kwenda kutuliza vizuri kabisa. Fanya na nyinyi mali sukuma kule mbele, ndivyo sio mali kwenda kupotea. Mali sukuma mbele kule kwa Paul tatu mgongoni, kwa kucheza na mzaliwa. Mali imekwenda vizuri kabisa, sukuma mbele moja Kilozo, bado mali anayo, mali imepewa katikati pale, Kilozo anakwenda kushikilia mpira tayari kule upande wa pili kabisa, lakini sidhani kama kuna njia za pale anakwenda kuzitafuta. Mali imenyang'anywa kwenda kwenye mikono ya R1 Sports, bado mali anayo Bilombe, imepita imekataliwa, bado mpira upo uwanjani, hamna kupenyeza pale, ni cha kibabe sana, mali imepenywa vizuri, sukuma mbele kule, imepita Kabumbu, lakini goalkeeper amewahi vizuri kabisa, lakini uzembe unakwenda kuonekana katikati mwa Bilombe, sababu kule wakienda kumwacha vyema kabisa Sadiki Saleh anaweza kaleta madhara fulani hivi. Selemani Paul mabadiliko vizuri kuna kuchukuliwa kabisa vyema ikiwa angani na Junior kwa uwanjani bado wanasukuma kule R1 Sports, sukuma mali katikati, anacheza vizuri kabisa na Lawi Paul, tazama dhambi
Vipi? Hapa hakuna kwa kukaa baba.
kona. Kona ya pili ya mchezo mzima ni kona ya pili ambayo imekwenda kupatwa faida ya R1 Sports. Ya kwanza kabisa mchezo ilikuwa faida ya Bilombe. Sukuma kona na muona ambaye na tano mgongoni ambaye ni Junior Cosmo kona kutenga kupiga kona ile. Sukuma kule amekataliwa vizuri kabisa bila madhara yote.
Ange ange ange. Ange ange ange.
Mpira kwa juu.
Ange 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 ange.
Dogo tembea. Dogo tembea. Piga kwenye gol. Pia kwenye ukuta kabisa. Tabia sana inaonekana kwa upande wa R1 Sports.
Sio Bato amekwenda kuikosa. Junior bado amekwenda kucheza vizuri. Namuona Sherehe Lawi. Cheza vizuri Lawi amekwenda kupoteza mpira Lawi. Maskoma kwenda kugusa lakini amekwenda mjini mali ya kurusha ile. Mali inakwenda kwa free kick. Sukuma mbele kule Kabumbu kuelekea katika lango la R1 Sports. Nyuma ya Kabumbu Gabriel. Mali ametema kule. Kwa langoni. Kwa kichwa lakini bado ndivyo sivyo. Semaje bro? Paul. Sukuma mali bado Kabumbu kwa uwanjani bado. Kwenda nje. Amekosa. Paul. Naiona R1 nakwenda kutoa full burudani kwa mashabiki. Na ushindi lazima sema hivyo. Na ubao R1 wao ndio mabingwa. Mali anayo kabisa namba 20 mgongoni ambaye ni Lawi. Mali ametema kule Lawi. Vizuri katikati ametema nyoka. Mkosa Kabumbu. Lakini bado kule hatari langoni. Mabirombe. Goal kick. Goal kick. Mali bado kuanza. Kuna kucheza na Selemani. Amnakosa hapo bro Paul anasema vyema ni mwamba, lakini amekotoa mpira umekwenda ndivyo sivyo, umekataa kuelekezwa. Mali imekataa kuelekezwa kabisa. Mali sukuma kule Blanco Asumani amewahi vizuri kabisa, ni 25 mgongoni, linda lango wa R1 Sports. Mali sukuma kule kupiga kichwa kuna mkono nje huko, na ni mali ya kurusha faida ya R1. Already nyuma ya Kabobo sita mgongoni, midfield mahiri kabisa, mali kwenda tena kuchukua mali Kilozo cheza nane Kilozo Gabriel amecheza vizuri tena na Eritie sukuma mali kule kumpeleka kwa Isha, sukuma pato wa pili kule kuna kutafuta Ogecha, mali bado kwa vizuri Ogecha pia santa kule katikati, amekosa hatari, bado kosa nini kafanyike? Ndivyo sivyo, mali imepeleka kwa kugonga mwamba kule, hakuna madhara yoyote yalikuwa kuonekana. Mashabiki wa Bilombe nini wanaamu sana na bao la kwanza na wanaamu na kile kifanyike katika kipindi cha kwanza. Madhara ilionekana kabisa, lakini bado mpira uko vizuri, hakuna madhara yoyote yalikuwa kuonekana katika kipindi cha kwanza. Msukuma mbele kule, zuia vizuri Selemani, bado sukuma kule tena vizuri Jean haya, lakini wameshinda kuelekezwa kabisa kadri ambavyo unataka uelekeze mpira. Sema na Kabubu bro, kifua kinazulika vizuri. Gabriel umekataliwa, bado mali tena ni ya kurusha faida ya Bilombe. Gabriel Kaumbo Charity sukuma nje bele, kuna mali tena ni ile ya kurusha mali kwa vizuri kabisa, mali sukuma kule Gabriel tena mali mpira bado mali ni kitu ambacho ni tofauti kabisa katika mchezo huu wa leo wa Bilombe na R1 Sports. Ni mechi ambayo mashabiki wote wanatumaini kuwa na matokeo mazuri sana. Bilombe Gabriel tunafahamu kule, lakini amtaka vizuri Asumani. Asumani aweka chini Kabumbu, tumabele kule kataliwa barabara kwao, alichofikiria ndo kilichofanyika. R1 Sports Maana sukuma kule kwa Filipo, lakini jiwa imeshinda kufikisha, imepigwa mshale kwa hewani. Filipo malengo na kabumbu imeshinda kufika pale ambapo kulitakiwa kuelekezwa. Yuko chini mchezaji wa R1 Sports. 0-0, 27 dakika. Suleiman mbili mgongoni, beki mairi, lakini mpira umekwenda kuzulika pale mfika katika sehemu ambayo kutakiwa kabisa kufikia. R1 Sports kifua kikubwa kabisa, Kilonzo mali nyangano amejua mali Filipo kaa vizuri kabisa, Sadiki yuko makini, yuko makini. Uzembe wa beki wa GHI Bilombe unaonekana kuwa na uzembe mwingi sana, kutokuwa na umakini katika upande wa kuweza kuzuia, kwa sababu golikipa anacheza sana katika kipindi cha kwanza, na ni kitu ambacho huenda waweze kufikiria nini wafanye na kipa waweze kufanya na kipa control ili wasababishe madhara katika mchezo huu wa leo. Hii ni 16 bora na ni hatua kubwa sana. Ni mechi naiona sio final, lakini inaonekana kwa mbali kabisa kama final. Paul amecheza na Erite kwa kule Erite kutoa sana kile amekwenda kukataa mbali, sukuma kule mbele, mala nayo R1 Sports. Fadhili anakabumbu Fadhili sukuma mbali kule kumtafuta Filipo, lakini jitihada za kumtafuta Filipo hazina manufaa yoyote na hafiki sehemu husika. Bado sukuma mbele kule, kuna sita mgongoni, Blanco amekataa mali, lakini bado tena mali iko lao, anakwenda kuomba kabumbu lao. Mchezaji bro, acha uzembe. Munao amekataa kwamba amegusa na amecheza na tumbo. Bilombe Paul sukuma salamu kule, ameelekeza vizuri kwa Blanco, lakini hakuna madhara. Goalkeeper nao vizuri kabisa, ameitoa pesi tano mgongoni, tena kabumbu ni Tafani kuna kucheza na Jean kataa Jean, lakini kuna mazambi ambayo kuchezewa. Hiyo ni halali kabisa, mazambi. Mechi ya leo ni mechi dhidi ambayo ina burudani kubwa sana. Kuna vitu vya kuchovya chovya, kuna kuchovya wachezaji wote wa timu mbili, na huku kuna kutoa burudani, lakini yote si halali. Ninatafuta nani atakayefungua mlango wa kwanza katika mchezo huu wa Bilombe na R1 Sports. Matarafu maromo cha Shabani TV Online, nyuma ya kabumbu Jean Kome mgongoni, ambaye ni mshambuliaji anayetegemewa sana na timu ya Bilombe. Na waona huku watani wa jadi D1 moja tayari wamekwisha kuyaaga mashindano, wamekuja kuiangalia timu ya Bilombe kipi kifanyike na kipo wale kutamba nacho wabaki kabisa kwenye mchezo huo, na huku KM tetezi nafikiri kwa hiyo ni dirisha na nguvu za kuweza kustahimili katika mchezo wa leo. Bado matokeo ni 0-0, dakika ni ya 36 katika kipindi cha kwanza, bado hakuna madhara yote ambayo yamekwenda kuonekana. Tena kinapuliza ni goal kick kuna kuruhusiwa Osman kufanya kile ambacho kinachofanya Sadiki Mali imekwenda vizuri kuna kucheza kabisa katika engo lake Donia Cosmas cheza na Riziki Alenoti. Riziki mali amesukuma salamu huku kumtafuta Kakos, mali imenyang'anywa kilaini kabisa bila kutegemea. Irche kupitisha katika njia za panya, anakataliwa sawa kabisa. Mongecha chuma salamu kule nini, Mongecha umecheza vizuri, lakini kuna kutoa pesa ambayo imekwenda kufuata Afrika. Ina maana communication ya akili na ubongo na ubongo na akili, kichwa na mguu ni tofauti sana.
Riziki Anot amesukuma kule kutafuta Filipo, yuko makini sana Sadiki, kwa sababu kuna namna fulani wanakwenda kumwacha Filipo katika upande ule wa pili, na anaweza kaona madhara yoyote ambayo anakwenda kutokea kwa muda wote ule ikipatikana fursa kutoka kwa Filipo. Paul amesukuma mali kule, Paul mali vitu, lakini ameshindwa kufika salamu. Riziki Alnoti mshike mshike, ni hatari kabisa kule, tuangalie na kwaje. Blanco kuna mtu anahangaika, lakini Paul kuna kuanzisha kabumbu, ni free kick. Mali imeendelea one parts Junior Cosmos Riziki Kabumbu amekwenda kushika, natuma salamu huku, kataliwa kabisa, kuna ukuta, hakuna mazambi hapo, tumia msosi bora, anacheza vizuri Kabumbu anao vizuri, anakwenda kupatia namba 6 Gabriel. Mitakwamba mazambi kwenda kuchezewa kwa chini huko, lakini mali imefika kwa Mlongeta. Paul mali imecheza vizuri kabisa kwa Yusufu, mali kwa kule Yusufu anacheza vizuri nani, hakuna namna Kimoso Chamani Around Sports Nawi Kakozi Nawi offside tayari, offside ameokea imeshikwa mzizi kabisa, wanapiga moja kwa moja Mchezo Mazambi ambaye ni Gabriel, na naona huku mashabiki wote, hakuna mashabiki ambao bado wanatulia kwa sababu hali ya hewa na hali ya mchezo unaanza kwenda tofauti na vile ambavyo walifikiria unaweza ukawa. Na maana kocha wa R1 anakwenda kuwaita wachezaji kwenda kuwapatia mbinu za mchezo, na anakwenda kutoa maelekezo kabisa kwa Kakozi ambaye ametengwa kule, amekataa ile tena. Paul, kuna namna ambayo amekwenda kucheza, kuna kadi lazima itolewe, kadi ya tano hiyo ni halali kabisa kadi kutolewa, kwa sababu kuna aina fulani amekwenda kucheza kwa kuonyesha mkuu, ni kitu ambacho ni tofauti na kiruhusiwa katika mchezo. Ni namna fulani ya kwenda kumtishia mchezaji maisha asiweze kupata mpira. Blanco jaribu kupenya, lakini amezuiliwa. Chameni nani kule, salamu zimekwenda ndivyo sivyo, ana mtu ambao anaweza kushambulia. Asma amekwenda kucheza na Lwama, pasi nzuri kabisa kutoka Fadhili. Fadhili ametoa pesi kule, mali kufresh kabisa. Amba ngoma Fadhili kupatisha kwa Jean, lakini Jean amekataa mpira. Mali imekwenda kwa namba 7 mgongoni. Mlongeta sio kwa Mlongeta na kumalizia kona, lakini alikuwa anauona vizuri kabisa mchezo wake.
Aupitisha vizuri kabisa Lawi. Tuma salamu kule. Junior Cosmos. Nani ampe? Jaribu kupiga off target. Lakini ndivyo sivyo. Yusuf. Nambari 4 mgongoni mchezaji wa Jeshi ya Bilombe. Sukuma mali kule kwa 16 mgongoni Blanco. Kwa mrefu sana mpira. Amecheza kufikia. Mali imekwenda vizuri kabisa kule mali. Tom.
Tembea tena, angalia.
Lwama. Paul Lwai. Kuna Mazambi. Kuna kucheza Paul. Inakwenda kutolewa salamu za kuweza kusameana. Ule mpira yaishia hapa bro. Licha kwamba tunagombania ugali, lakini mimi iwe salama. Mali sukuma kule Sadiki Saleh. Kwenye mali. Cheza vizuri Blanco. Blanco. Jean. Mzaliwa. Kwa kucheza vizuri na Selemani. Sukuma kule. Kuna tupo chini tayari mapema. Lakini hamna kipira kilikuwa kulia. Mali imechukua Farawi. Vizuri, tisha vizuri kabisa lakini mali bado anayo. Ana kupoteza mali. Cheza vizuri kabisa Kakozi. Toa pass. Mali bado anayo R1 Sports. Zimesukuma kule salamu. Na la kumalizia ulitafuta nini bro? Hapo mtu bado po uwanjani. Kuna kibendera kule naona vyema kabisa. Mali imechukua kwa Jeshi ya Bilombe. Alipokuruka lakini amekosa mali. Yusufu Mwamba. Yusufu. Toa salamu kule. Hatari ya moja pale. Lakini amekosa mpira. Namba 7 mgongoni Longeta. Kosa ya tatu hiyo. Lawi na Kabumbu. Anapita vizuri Lawi. Na amempa mwachie. Amekwenda kumwachia Fadhili. Mali imechukuliwa kwa 45 mgongoni ambaye ni Junior Cosmos. Lawi. Kuna kucheka kule mali hiyo. Pesa kabisa vizuri mpira wake. Filipo. Katika shika ni kitu ambacho tunaona kwa mashabiki wanakwenda kuinuka na burudani imekwenda kutolewa kabisa. Mali sukuma kule. Amecheza vizuri kabisa goalkeeper wa Bilombe Sadiki. Amekwenda kucheza na nambari 21 mgongoni. Mongeta. Mongeta amepita. Lakini kuna mazana alikuwa kuchezewa offside. Yuko chini. Tazama zambe Mongeta. Nusura angepita pale, kuna madhara angeonekana. Kadi ya njano kwa kupewa namba 6 saa Baredi. Kadi ya njano ambayo kwa kusababisha na wachezaji wabaya kabisa wa Fox. Kwa kutolewa kabisa kwa mchezaji wa R1 Sports. Ni free kick. Ni free kick. Free kick ya Kabombo Jean. Sukuma shughuli salamu kosa lakini kuna madhara yote bado Paul na Kabombo. Paul nani ampe? Tuta kwa sawa ngoja kuna kutaka vizuri kabisa Sumani. Yuko makini. Na vyema dakika 5 za kwenda kuongeza katika kipindi cha kwanza hiki cha mchezo huu. 0-0 bado. All Sports. Mali kwa Filipo.
Shabani tena pale. Tena vizuri, zuia kabisa kwa Bakiri. Seta mgongoni ambaye already ndio kupitisha, lakini Junior Cosmo amekataliwa. Ni free kick na bado imesukumwa upande wa R1. Jean Gabriel bado kwa tena kwa Longeta ambaye ni msumbufu katika kipindi hichi. Jean wanakwenda kuelekeza kule cheza kwa na RT na ozo wa pili RT alipofika piga kule kati, kuna madhara ni top pressing kuleta shida kidogo, lakini alijaribu kupiga tofauti kabisa. 0-0 na nawaona wachezaji na makocha wa Bilombe wa R1 wanajaribu kukosa stamina. Kadi ya njano kwenda kupewa mchezaji wa Bilombe. Kipenga kila kule kataliwa pia kule mbele, lakini sasa kama kuna madhara yoyote kule na kwenda nje. Mabadiliko uwanjani. Paul Jean Pika miongoni mwa R1 Sports. Longeta nzuri, lakini offside. Offside ameshika Blanco. Madhara ya yanaonekana kabisa, huenda isinge kwa offside. Erike Paul Jean Jana Kabongo kocha Jean Kabongo wanatoa mpira kila mtu ndio lakini ona aina fulani anakwenda kucheza mazambi.
Toka pale kaweka ingwa wewe mama yako mzazi.
Pale Marwan amekosa mpira anakuja kule mali ya kusha kwa Bilombe. Faida ni R1. Mali Skoma mchezo wa dunia leo kutafuta, lakini ndivyo sivyo. Jean cheza nzuri, anamiliki mpira wake vizuri kabisa. Jean Paul Sports na Jean Paul Manuel kule Blanco kuna mje, kuna mje bado chukua kule, bado umiliki nao R1 Sports za dunia, lakini umetema nje. Sitaki lawama na familia, sitaki lawama na kijiji. Dunia kuna kubabatiza mchezaji wa Bilombe bado uwanjani. Filipo makini sana Sadiki
Takuchapa kofi.
Longeta Kabumbu kwenda nje, hakuna madhara, bado kurusha
Weka pale, weka chini, baule hiyo.
Gabriel ukitaka kwenda Gabriel ndio akichukua kule Kabumbu Lawi chukua mali Lawi bado kwa vizuri kabisa. Lawi Salamu kule kwa Filipo. Bali kwa upande wa pili kule kumtafuta Aaron. Aaron mpira amepiga ndivyo sivyo, huku golikipa amebaki kuninginia. Zimeisha 45 za kwanza 0-0 pande zote mbili, tukutane katika 40 za pili. Na hii ni Shabani TV, mimi ni Sila Nyingi. Lo, mabibi na mabwana watazamaji wa Shabani TV online, mimi ni Sila Nyengros na kuletea matangazo moja kwa moja kutoka hapa kwetu Kamenya Rugoso Kikoma. Ni mechi ya kibabe dhidi ya wana Bilombe. Bado matokeo ni 0-0, kipindi cha lala salama, kipindi cha pili, na asiye na mwana lazima akaazime mwiko na asiye na mguu aweze kuazima miguu ya mbwa ili kuja kushuhudia kipi kitakachofanyika katika mchezo huu leo huko ni Seve Stadium. Mali bado ipo kwa katika mikono ya Bilombe. Mali imekuwa kusukuma vizuri kabisa Blanco kwa mali kule kutafuta nambari 7 mgongoni Mlongecha kule bado mali naye Mlongecha Bilombe na Kabum mali sukuma huko tafuta Paul na nyendo na maamuzi wapi apeleke kabumbu na nini afanye mali kwa Yusufu kule mama bila kule, lakini ameweza mapema goal kipa Asmani. Kuna signal imekwenda kutolewa kwamba njoo mwamuzi wakati hapo lazima kufanyika nini? Hebu tuangalie maamuzi itakuwaje, na kipa anakwenda kuzungumza ili kuweza kutoa uamuzi katika
Ya kubatiza wala kichwa.
anakwenda na anakwenda kuchelewa mtu wachezaji wa GHI Bilombe kwa namna kwenda kugeuza kaptula ni kwamba vazi ya timu nambari ziweze kuonekana, na imekataliwa kwamba hizo wametolewa nje wachezaji 9
Hapana, mpira kwa na mbili.
wameweza kutolewa nje kwa ajili ya kuweza kubadilisha kaptula na kwenda kujionyesha nambari. Amelazimika kwenda kugeuza kaptula ili kwenda kufanya nini mchezo kuendelea. Imekwenda kugeuzwa kaptula ili kuonyesha nini kifike. Mmeona tukio, walikuwa kilalama kwamba ni style ila timu nzima ina style moja, timu nzima karibu msibadilishe na jezi za juu. Mali imekwenda nje kule, bado uwanjani ni mali imekwenda nje, mali ni ya Rawan kule kuja kule Junior Cosmos kwa mali 45 mgongoni, amekwenda kucheza na Riziki Noti, lakini kuna Paulo amekwenda kukataa, ishara kwamba ni Wazambia. Mali ni ya Bilombe, mali amesukuma kule mbele, bado wanao mali Bilombe, kucheza mali kule, lakini ndio sio kataliwa. Riziki Noti R1 Sports mali nayo, lakini kuna mwamba pale amekukataa Mwangecha, bado nayo Riziki Noti na ball sukuma mbele kule, salamu tena ngole 21 mgongoni, offside tayari, ambaye ni Philip 27 taka kuiba, lakini Mpira sio kuendekeza uwezi, kitu lazima uwe mwenye haki kabisa. Free kick kuna kusukuma kule mali mpira katikati, jaribu kutafuta Paul, umefikia lakini na kuzuia, najaribu kukosa mpira lakini wamefanya jitihada, amekwenda kukuta Heriche, mali imekuwa mrefu sana, mali ya kurusha faida ya R1 Fat.
Ile wale wa mapantalo sana mliogotea wapi?
R1 Fat mali kwa vizuri kabisa. Aaron alisukuma kule kutafuta 20 mgongoni ambaye Lawi, lakini kataliwa. Yusuf
Ange ange ange.
kutoka kwa mtu Yusuf, mali ya kurusha Aaron Yusuf kataliwa. Aaron sukuma mali kule kona pana, kuna nini? Amna kona. Yusuf na mali, Yusuf na kabumbu, sukuma mbele kule kutafuta Paul, mali imekwenda vizuri Jean mali imeweka mbele Selemani, sukuma upande wa pili kule mbele tena kwa Selemani, mwongoza kabumbu, hawezi kuongoza mwenyewe kabumbu yake. Gabriel imekataa kupita. Asumani pia katikati kule kwenda kumtafuta Dunia, umefika Lawi, sukuma kwa Aaron. Aaron bado anajitafuta Aaron kwenda kucheza na Lawi, Salawi, Lawi, Lawi, Lawi anapiga mtu kama pesa kule kwa upande wa pili, kwenda kuna mambo mengine yanaonekana kabisa, lakini sivyo sivyo, kwenda kucheza tofauti na fikra. Lawi ilicheza cheza na Gabriel, mali imekuwa vizuri kule kwa namna ngodi ambaye ni Tchouameni. Tchouameni amesukuma salama kule kumpetia Mlongeta, saba mgongoni, Mlongeta ni Amuri amekosa Jean, mali amesukuma kule, piga kichwa vizuri kabisa, sukuma kule Paul Pita amepabatiza, lakini bado kuna makini sana amekwenda kufanyika na kuna utaalamu wa mchezo bado bila umakini mali Yusufu mchezo vizuri kule kabisa, peleka mali kwa Blanco Langoni Eritie kuzuia mpira Eritie mali sukuma mpira kisha kule mbele, mali amechukuliwa kwa na Fadhili, jaribu kupendeza Fadhili, lakini mali imekataliwa na mtu mkubwa sana Tchouameni. 0-0 ni kipindi cha lala salama tayari. Sasa namwona Charles Larry Lusambia, mtangazaji wa Kasaco Media upande wa R1, hajaelewa kilichofanyika na waona Ishara Media Update Rafa 4G pamoja na Erasto kwa mbali sana na waona na naona Ishara Media tayari amekuja kupita S2 Sports, ni anasubiri hatua ambayo inakuja huko mbele, na iona Alliance na ya mambo yalikuwa vizuri fresh kwa mbali sana, wanakwenda kushuhudia mchezo wa leo dhidi ya Bilombe na R1 Sports. Watangazaji ambao wanashikilia katika anga ya tangazaji hapa kwetu kambini ya Nyarugusu ni watangazaji mahiri sana. Kuna mchezaji wa ya wachukuliwa mgongoni kule na ni Gabriel namba 6 mgongoni katika harakati mchezo wa Mazambi. Asante. Chukua simu.
Kocha, kocha.
Maliskomera kwa kipiga na pulizo. Selema
Wako vipande jamani.
Sports. Kupitia kwenda kule ngoja kile vizuri. Kwenda kosa hapo.
Kwa nini hampendi kuelewa? Mtongo ndio mwingine bana. Mwingine yeye kijana mawanyo.
Yuko chini Yusuf nambari 4 wa Bilombe,
Wote achana nao.
5 mgongoni, amekwenda kuingia, amekwenda kutoa nambari 10 Jean nambari 5 jina lake nani? 5 yule aliingia jina lake nani?
Bana kushikana shikana. Ndio huyo hapo kushikana shikana. Bali
Na upande wa pili anakwenda kuingia nambari 10 mgongoni mchezaji wa
Anaitwa nani ambaye ndiye?
wewe, Mungu aliingia.
Sport.
Nani? Ungeniuliza tu ningekwambia.
Maana kuna vizuri sana kabisa,
Ukana ingia chaka.
Nati.
10 mgongoni Senda kwenda kuingia katika kipindi cha jioni, na huenda anaweza kawa na matokeo mazuri katika upande wa R1 Sports, na nimeiona huko sasa Bilombe wanakwenda kuzidisha ulinzi na kuweka ukuta mkubwa kabisa kwa kuingiza nambari 5 ambaye Arabi bado anachukuliwa vizuri kabisa, Sadiki Saleh Yusufu Mali mchezaji wa Bilombe, Yusufu mkataliwa Maitabara nao umiliki mzaliwa Tema mje Mali Skomera kwa kutenga mshike Sadiki Saleh akuna kupiga kule mbele, lakini mkataliwa na Yusufu. Mara kuna vizuri LC 11 mgongoni, Martina amerudi kwa baada ya kuna madhara yote kunaonekana tena kabumbu sema hivi bado mkataa Riziki not kuna moja mgongoni mchezaji wa R1 Sports, bado ni ukuta na ni upande wa Bilombe ambako unakwenda kuegamia mpira huo. Paul kwa mbele kule Langoni Mlongeta saba mgongoni Mlongeta kama Mlongeta nambari 7 mgongoni mchezaji wa Bilombe anakwenda kuinua mashabiki. Mimi ni Sinanyengo na waona mashabiki wa Bilombe wanakwenda kuinuka kwa bao moja ambao wameweza kuzawadiwa na Yusuf. Na waona kwa mbali kabisa majirani zani kama wanaielewa hii sura, zani kama wanaielewa kabisa taswira ile ambayo kuonekana. Naiona bendera na kwenda kutolewa ili kuweza kuonekana Kwenda nje mali ya kurusha faida ya Ruvan.
Lola bajirani, lola bajirani bajirani wetu.
Wale ya Na bwana Yusufu akiwa na kabumbu.
Masikio.
Mali imekwenda nje.
Asikali hapo. Asikali hapo. Asikali hapo. Atoke hapo brother, atoke.
Yusufu. Lakini kuna mazao kwa kuchezewa na nambari 14 mgongoni ambaye ni wa madhambi kabisa na tenda
Aende kabisa.
na zambi free kick kwa sukuma kabumbu mbele kule, lakini hakuna madhara yote mpira wala hakuna na kile ya hatari ambayo anakwenda kuonyesha. Asmani cheza na Redi mara sukuma kule katikati kuna kumtafuta Riziki Not, lakini mali imenyang'anyiwa na Eriche Chameni na bao Eriche amekataa Isena amechukuliwa tena na Zaliwa Eriche na Kabumbu Isena yupo kule
Nani wewe?
amepusha kabisa Isenge amesukuma mbele kule kuna kutafuta Lau Asensio, lakini umekuwa mrefu sana mpira hakwenda kufikia ni mali ya kurusha ile. Sulemani Erche sukuma mbali kule Erche kumtafuta nambari 16 mgongoni Blanco Arabi
Hakuna kitu hapo.
bado mtafute mtafute bado kwenda kwa bado kwenda nje zinasabika mali imetolewa faida.
Kwanzidisha pale kote mechi.
Kumekacha kunyumba. Wewe.
Akatokagi sikatoa nikatoli ni
Akando akamba kazi kwa
ni 1-0 faida ya GHI Bilombe. R1 huko ni majonzi tu.
Muda mwisho mwisho nini? Mechi inaisha, mechi inaisha. Mechi ishaisha, mechi ishaisha. Mechi ishaisha. Mechi ishaisha. Mechi ishaisha kocha, mechi ishaisha. Mechi ishaisha.
Mechi ni 1-0 kwa kiongoza mchezo GHI Bilombe dhidi ya R1 SPORT. Majonzi ya vilio kwa mashabiki wa R1, huku Bilombe wanakwenda kwa mchezo mwingine ambao hii ni Shabani TV, mimi ni Sira Nyongros Roni baba wa kamera. Tukutane katika mechi zijazo, chao.